Ni vyema ukafahamu kabisa kwamba kwenye maisha kama una sababu ya kuishi, yaani kama una kusudi la kuishi, kuna kitu uko tayari kukifia, kuna kitu uko tayari kukitolea muda wako, kusacrifice kama sababu ya wewe kuishi, basi naomba nikwambie kwamba always utapata mbinu au njia ya kuishi. Haiwezekani ukapata mbinu na namna ya kuishi wakati hauna sababu ya kuishi, hauna kusudi la kuishi. Haiwezekani ukapata the how to live wakati una the what to live. But if you have a what to live, you can have how to live. Kama una uwezo wa kuwa na kitu cha kufia, kitu cha kuishi, cha kufanya uishi, kitu cha kusema nitateseka vyovyote nifanyavyo, hii ndio sababu ya mimi kuishi. Naomba nikwambie mbinu na mkakati na namna ya kuishi vitakuja automatically. Sio mbinu inayokuja inayoleta nini cha kuishi au sababu ya kuishi. Hapana, ni sababu ulionayo ya kuishi, kusudi au purpose yako ndio inayoleta tekniki, mbinu, namna, njia za wewe kuishi. Kwa hiyo naomba nikwambie na ukumbuke kabisa, kama una kusudi kwenye maisha yako la kukufanya kwa nini uishi, au kwa sababu gani unaishi, au kwa sababu gani ninaishi, basi fahamu mbinu ya kuishi, njia za kuishi, mikakati ya kuishi itakuja automatically. Cha kwanza, get the what to live, then the how to live will come thereafter. Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki.